Kuweka watu wengi wameshiba eneo hilo. Yaani Simba eneo hilo akisha limudu, basi kila anayokuja tu anapigwa. Usiofanya kazi na asile. Yaani Simba kama hujafanya kazi, ujue nakula uli. Kuna mwingine saizi muda wote anaweza kusikia naye anatambulishwa. Muda wote baada ya ile Mpanzu. Kuna yupo hapa hapa ndani, lakini kuna mwingine tena wa kutoka kimataifa. Muda wote hapa anatoka taifa lile lile. Kwa hiyo Mpanzu maana ndio atatoa kauli ya kupakua biliani na kuanza kuliwa. Wewe unapaonaje hapo? Kwa hiyo watani tunawaahidi waje na ndizi na pilipili. Wasipate shida. Waje na ndizi na pilipili, biliani tayari Msimbazi limeshaiva. Unanishukuru kweli, lakini bado sijamaliza. Nizungumze kitu kimoja ambacho nilikiacha hapa. Ndugu yetu Hashim Ibwe nadhani mnafahamu tumemvisha msuli. Wakongo sasa washastuka. Washajua wakija Jangwani wanaenda kucheza ngoma tu. Lakini wakija Msimbazi wanakuja kucheza mpira. Namuona kabisa anaenda kupigwa bani na TFF. Msimu wa malizi bila kupigwa bani. Namuona kabisa bani inaenda kumfuata.
Kanji Bai mzee wa kupurusa Mnandi JR. Naona uchebe umetulia mahala pake.
Uchebe umetulia. Huu ndo Osama bin Laden style. Hii na tunaenda naye mpaka mwisho wa msimu. Ukisikia ubaya ubwela ndo huu.
Bana Osama bin Laden style.
Ya Osama bin Laden.
Style aina gani?
Hii style hii unajua hakuna Mwarabu aliyokosa ndevu. Ukimwona wewe wa mchongo. Waarabu wote lazima wana ndevu na wale wote makatili lazima wana ndevu kama hizi. Maana kuna ndevu za kawaida, alafu kuna ndevu za kikatili. Wewe ukimwona mtu ana ndevu kama hizi ujue katili.
Maji jana alisema sisi Waarabu kipindi anafunga lemba hivi.
Ndio maana nimekwambia ndio style yetu ya kikatili msimu huu. Usimuona kelele zimekuwa nyingi. Hausikii. Wanalaumu wenyewe matokeo yao tu, wanajilaumu wao wenyewe, wanajilaumu, wanalaumiana, lakini bado wanatulaumu sisi. Zile lawama zote kwa ajili yetu kufanya vizuri ndani ya pichi, ndio lawama zote zile. Tumeziba mianya yao yote. Kwa sasa hivi kila wakienda wanakuta Simba. Yaani kila wanapozunguka wanakuta logo ya ubaya ubwela tu. Sasa unafikiri watafanya nini? Mpaka timu walizozidhamini wakitaka kucheza nazo kutengeneza mazingira wanakutana na neno la ubaya ubwela. Kwa hiyo hali imekuwa mbaya katika nchi hii. Yaani wanatamani kama wahame vile ligi wakacheze ligi yoyote nje ya taifa hili. Lakini ndio jambo ambalo haliwezekani, ndio tayari ushaingia kwenye 18. Watulie, sindano saizi ndio inaanza kuwachoma ili dawa iingie.
Wewe nadhani haya malalamiko hasa yanatokana na nini Mnandi?
Malalamiko haya kutokana siku zote mtu akishazoea kufanya mabaya, basi pale anapokutana na ule ubaya zaidi ya wakwake lazima aone anaonewa. Ndio hichi kinachoendelea saizi. Yaani anaona kila nyanja anaonewa. Hivi jiulize, game ya Simba na Dodoma imechezwa Dodoma, haijachezwa hapa Dar es Salaam. Lakini lawama zimeibukia pale Chamazi. Unaweza kujiuliza, nyinyi mmecheza Chamazi siku moja hiyo hiyo, kwa nini msiangalie mchezo wenu mkaangalia mchezo wa Simba? Yaani baada ya kujadili mchezo wao wanajadili mchezo wa Simba. Maana hiyo ni alama ya kuonyesha kwamba wameishiwa. Wameishiwa mbinu, wameishiwa maneno, wameishiwa na kila kitu. Yaani saizi wanasubiri tu kudra ya Mwenyezi Mungu, wapi ataenda kuwabwagia. Lakini sisi tutajua wapi tukawabwagie, sio Mwenyezi Mungu. Tutawabwaga sisi.
Lakini wanasema kwamba wamezijua kodi zenu, kwa hiyo na wao wanapiga mule mule ambamo mnapita nyinyi.
Nimemsikia yule msemaji wa kwenye Kidimbwi FC. Muone bwana, nimemsikia vizuri sana akizungumza kuhusu Azam TV na nini. Muone, nimemsikia akizungumza. Sasa yale maneno ambayo anazungumza, yale ndio maana nakwambia maneno ya kuishiwa. Maneno ya kuishiwa siku zote utaongea neno lolote ili mradi mtu ukiongea basi uonekane kwamba angalau at least umezungumza. Sasa unaniambia umezungumza kitu cha aina gani? Zungumza kitu ambaye kenye tija, hata watu wakikaa kusikiliza wanasema huyu jamaa amezungumza kitu cha msingi. Sasa hivi unaona kunapoelekea, namuona kabisa anaenda kupigwa bani na TFF. Msimu wa malizi bila kupigwa bani. Namuona kabisa bani inaenda kumfuata.
Kwa nini?
Maneno yake tu anayozungumza yanaonekana sio maneno ya kimpira. Kwa hiyo kuna kuelekea anaenda kupigwa bani. Sasa kama anaenda kupigwa bani kuna nini? Kwa hiyo shughuli yake inaelekea kuisha. Kilichomkuta Manara, kilichomkuta ndugu yetu nani huyu ambaye sasa hivi mkuu wa wilaya Jerry Muro, kinaenda kumkuta. Haizi kumaliza msimu. Lazima apigwe bani. Namuona kabisa hana maisha ya kuendelea na klabu ya Bwagabwaga FC. Kwa sababu maneno yake kila siku yanatoka kabisa kwenye mstari. Hasa kama unatoka kwenye mstari, kinachoenda kutokea nini mbele ya safari? Sikupigwa bani. Kwa hiyo namuomba tu abadilike. Kama akiona amechoka, bora jiuzuru tu mapema. Shughuli za kufanya zipo nyingi. Hata akija mtaani kwangu zipo shughuli za kumpa yule atafanya.
Bana Mnandi, malalamiko mengi, lakini wana Simba jana kuna kitu mlikifanya mkasema muongeza malalamiko, ameongezwa. Mmemwongeza muongeza malalamiko kwenye kikosi chenu.
Ya no doubt. Huyo mtu alikuwa anamhitaji sana, lakini mwisho wa picha wamemshindwa. Amekuja moja kwa moja unyamani na tayari ameshavishwa uzi wa ubaya ubwela.
Ameshauvaa. Na staili yake yule bwana anafanana na General Moses Phiri, nilimuona. Ana staili ambayo inafanana na General Moses Phiri.
Saluti zitapigwa.
Kwa hiyo saluti zimerudi Msimbazi. Zitapigwa sana saluti msimu huu. Alafu amekuja sehemu muhimu. Yaani biriani limeshawiva, limepaliliwa mkaa, bado kutua pale chini na kuanza kupakuliwa kuliwa. Yeye ndo kafika Mpanzu. Kwa hiyo Mpanzu maana ndo atatoa kauli ya kupakua biriani na kuanza kuliwa. Wewe unapaonaje hapo? Kwa hiyo watani tunawaahidi waje na ndizi na pilipili. Wasipate shida. Waje na ndizi na pilipili, biriani tayari Msimbazi limeshawiva.
Biriani hiyo.
Limeshawiva. Bebeni ndizi na pilipili mapema, waini viunga vya Msimbazi pale Kariakoo ili muje kula biriani.
Kwa hiyo hizi pilipili wanakuja kupewa kina nani na zinawasha?
Pilipili si watakuja nazo wenyewe, wanakuja kula wenyewe. Kwani pilipili tutakula sisi? Yaani msingi wa pilipili na ndizi, biriani wanapata pale. Wasiwe na shida, yaani wasiwe na shida kuja na pleti wala nini, pleti ziko pale pale. Wao wakifika tu wataandaliwa na kupata msosi. Baada ya hapo wataenda kujiwashia mbele na pilipili zao. Hilo biriani la Msimbazi la msimu huu. Kwa sababu Elia Mpanzu daraja lake lilikuwa la kucheza Ulaya. Lakini ameenda pale Ubelgiji, ameangalia mazingira ya Ubelgiji hayaelewelewi, ikaonekana kama ni kiini macho. Hakukuwa na mipango yeye kwenda Ubelgiji. Ili kulikuwa na watu wamefanya mipango fulani ili wampeleke Ubelgiji wampoteze kwenye reli kama alivyopotezwa kijana wetu wa pale Tanga. Maana yule gujia kapotezwa kwenye ramani. Atajuta sana katika maisha yake. Ataweka historia ya maisha yake. Ndio kilichotaka kumkuta Mpanzu, lakini Mpanzu anajitambua. Moja kwa moja alivyorudi pale tu Kongo, kaona wewe siwezi kubaki hapa. Huyo kaja Tanzania. Na moja kwa moja kaja kuchukua kibarua chake na katambulishwa rasmi majira ya saa 5 usiku. Kwa hiyo barua unaweza kaanza kuziona sasa za kwenda FIFA. Sababu hawezi kwenda kwenye chama chake cha soka kule alikotoka. Na hisi wataenda FIFA
Kufanya nini FIFA?
kulalamika kwamba mchezaji wao Elia Mpanzu. TFF si wamefeli hapa? Maana wataenda FIFA kulalamika Mpanzu ni mchezaji wao. Huko labda patawasaidia. Sio pale Kongo.
Kwani wamemsajili Mnandi yule?
Inawezekana wamemsajili, kwani lalamiko wao nani huyu walimtangaza Kagoma? Si kwa Mwananchi. Sawa kumtangaza, lakini ligi imeanza, wametangaza kwamba mchezaji wao na kesi wamepeleka TFF, wakaona haitoshi, wakaitisha vyombo vya habari, wakaonesha mkataba wake hadharani, kila mtu ajue kwamba wao wamemsaini. Umeona bwana? Sasa hili la Kagoma litakuwa mara tano la Elia Mpanzu. Na wasiwasi wanaweza kaenda FIFA. Kwa sababu wao ndio walitengeneza mchongo ule kwenda Ubelgiji. Sisi tunajua hilo. Lakini mwisho wa siku wamefeli. Mchongo wa Lameck Lawi umefanikiwa. Sababu hata Lameck Lawi ni mchongo kwao pia. Kibu Dennis ulikuwa mchongo wao pia. Umeona bwana? Lakini michongo hiyo mingapi? Miwili imefeli. Ila mchango mmoja umefanikiwa. Ambaye mpaka sasa wamemharibia maisha. Hakwenda kucheza kwenye klabu yao. Amerudi Coast, hakwenda kucheza kwenye malengo yake Simba. Simba wamerudishiwa mzigo wao, wameomba mzigo wao urudi kwa sababu badala yake kashapatikana. Abdulrazak Hamza na mpaka sasa tayari kashaorodheshwa kwenye national team kuelekea kufuzu AFCON kwenye mechi zinazokuja baina ya Kongo na Tanzania. Tayari kashaorodheshwa, nimeangalia nimeona Morocco amemuita. Ameona mchango wake. Sio unaita wachezaji wanne kwa kutoka klabu moja eti wote kwenye sehemu ya ulinzi. Wapi na wapi?
Kama wanaubonda si wanaitwa tu Mnandi, lakini
Wanaubonda wapi? Wale ni wamefungwa bawa benki, watu wameshindwa kuelewa. Pale mchezaji mmoja tu. Katika kikosi chao kile cha mabeki pale nyuma, mchezaji ni mmoja tu. Baka peke yake. Yule ndio mchezaji. Waliobaki wote wamefungwa power benki. Na mwenyewe ameona kwamba kuna upungufu mkubwa kwenye safu yake ya ulinzi. Kaona kuna umuhimu wa kumuongeza yule kijana ambaye ana uraia pacha Tanzania pamoja na South Africa. Umeona bwana? Amemuongeza pale. Ili kwenda kufanya kazi. Abdulrazak Hamza ukifananisha katika mabeki zao, hakuna beki ambaye anaweza kumfikia kwa uchezaji wake. Pamoja Baka at least anajitahidi, lakini hawezi kumfikia Abdulrazak Hamza. Alafu ana muda mfupi tu ndani ya Simba. Yaani bora angekuwa amekaa miezi 6, miezi 7. Ana muda mfupi ni miezi 3 na siku kadhaa. Lakini angalia kazi ambayo anaifanya Simba. Anaonekana kabisa kama amekaa Simba miaka 10 iliyopita. Ile ndio vitasa tunavyovihitaji. Beki anajiamini. Beki anafanya kila kitu anachokihitaji. Anachukua mali, anazima, anamwanzia golikipa yake, anamwanzia tena hapa, lakini anaangalia niipeleke wapi. Mwingine akipata mpira kama ule ana pressure, anasukuma na forward, anatoa iwe kona. Lakini hajawahi kufanya hivyo Abdulrazak Hamza. Anajiamini. Ni beki zaidi ya mabeki. Na ndio maana Morocco kaona uzalendo umenishinda. Yule pale kamuorozesha kwenye national team.
oh, kuna mtu kashika namba ya Abdulrazak Hamza pale timu ya taifa.
Yeah. Kuna watu wameshika namba sio mmoja. Wapo watu kama watatu ambao wameshika namba ambayo hawaiwezi. Anaenda kuichukua namba yake mwenyewe moja kwa moja. Na nakwambia akishaenda tu kwenye mazoezi yale, kwenye kambi ya timu ya taifa, moja kwa moja anaenda kuchukua namba moja kwa moja. Sio akaenda kukaa benchi asubiri labda mtu aumie, yule anaenda kuchukua namba. Mechi ya Kongo utamuona anaanza moja kwa moja kwenye first 11. Nani anamweka benchi? Kwa sababu ukiniambia yule na Baka, mimi nitaanza na yule afu Baka atafuata. Baka ni beki mzuri, lakini kwa yule Baka anasubiri.
Bana Mnandi, turudi kwa Elie Mpanzu kidogo. Mpanzu ameongezwa na Simba, ina utajiri wa mawinga na namba 10. Kuna Mutale Joshua, kuna Edwin Balua winga, kuna Kibu Dennis ni winga, kuna Jean Charles huwa anacheza namba 10 anacheza winga, kuna Awesu Ali Awesu, Kuongezwa kwa Mpanzu kunaenda kuleta changamoto ipi kwa wachezaji ambao wapo katika kikosi cha Simba?
Umeniuliza swali zuri. Yaani Simba tumeamua kusajili wachezaji wa position ya winga na viungo wa pale katikati kuwa wengi. Unajua ndio wachezaji ambao wanaongoza kuwa kwenye namba nyingi pale. Kuna watu zaidi ya watatu kila position. Yaani kila anaokuja anapigwa tu. Kwa hiyo mimi naamini mwaka huu jiko letu limekamilika. Yaani lile jiko la kupika nondo linatimia. Yaani nondo zitaiva vizuri, zitatoka nondo za aina zote za kujengea magorofa na kuzijengea nyumba zetu za kawaida za Senti Kayumba hizi. Zote zitatoka pale. Yaani zikiwa safi kabisa. Naamini msimu huu ni muda wetu wa kula bata.
Jiko liko wapi MNANDI?
Jiko? Jiko liko Msimbazi. Unauliza jiko liko wapi tena? Jiko liko Msimbazi la kupika nondo. Kwa hiyo kama una nondo zako huko namna gani, wewe njoo pale. Lete pale tutakuyayushia, utapata nondo zilizokuwa zenyewe kabisa. Wewe lete material tu.
Kwa hiyo sasa hivi Mwalimu Fadlu akienda kitakupanga kikosi kuanzia eneo la mbele pale anachukua tu jezi anarusha.
Yaani yeye anakuambia akilala tu akiota tu usingizini, asubuhi anaambia bwana wewe, jezi yako hiyo nenda kacheze. Hivi kuna mtu aliamini kama Fabrice Ngoma saizi angerejea kwenye kikosi? Fabrice Luamba Ngoma. Hakuna aliamini kama angerejea kwenye kikosi. Kwa wana Simba wengi wanajua kwamba Fabrice Ngoma alikuwa anaelekea kupoteza namba yake pale ndani ya Msimbazi. Kwa sababu tulikuwa tunaona performance yake toka siku kwa Simba Day ilikuwa ya kawaida sana. Lakini kazi inayoendelea kule Bunju, baba. Yaani yale mazoezi over ya mechi. Mazoezi yanayopigwa pale Bunju, mechi yenyewe ikasome ya Simba. Yaani wanapiga kazi kule sio poa. Unaambiwa zile nyasi zinasagwa zile, zinamwagiwa maji kila baada ya dakika 5. Kwa sababu kazi inayofanyika pale ni kubwa sana. Yaani hiyo kuhakikisha kwamba usiofanya kazi na asile. Yaani Simba kama hujafanya kazi, ujue nakula uli. Kwa sasa kila mtu anapambana ili ale. Wewe unaweza kuishi bila kula? Lazima ule ndio uweze kuishi. Kwa hiyo watu wanapambana ili wale. Kwa hiyo kwa Simba saizi lazima upambane ndio ule. Kama hujapambana huwezi kula, utakula jeuri yako. Ndio maana unamuona saizi Fabrice Ngoma karejea kwenye kikosi na anapambana kushindania namba, kwa sababu alipo Fabrice Ngoma kuna watu lakini pale yupo. Kuna Okojefa pale. Sawa? Kuna Mzamiru Yasini. Nadhani kuna mtu anaitwa Yusuf Kagoma ambaye watu wamehangaika sana huko. Ameshafeli mpaka saizi. Yuko pale katikati. Wewe unategemea nafasi na Masiala? Ina watu wangapi hiyo? Wako watu wanne na wote watu wa kazi kweli. Lakini Mwamba saizi kapambana na namba amepata. Mechi ya pili anaanza. Mwalimu anamwamini. Kwa nini? Tayari kashamuona anaingia kwenye mifumo yake. Sasa hawa wanaongezwa na sio huyu tu. Kuna mwingine saizi muda wote anaweza kusikia naye anatambulishwa. Muda wote baada ya Elia Mpanzu. Kuna yupo hapa hapa ndani, lakini kuna mwingine tena wa kutoka kimataifa. Muda wote hapa anatoka taifa lile lile. Wakongo saizi washastuka. Washajua wakija Jangwani wanaenda kucheza ngoma tu. Lakini wakija Msimbazi wanakuja kucheza mpira. Kwa hiyo wameona saizi njia ya kufanikiwa ni Simba Sports Club. Kwa hiyo saizi wanakimbilia Simba.
Bana, nikushukuru sana MNANDI.
Unanishukuru kweli, lakini bado sijamaliza. Nizungumze kitu kimoja ambacho nilikiacha hapa. Ndugu yetu Hashim Ibwe nadhani mnafahamu tumemvisha msuli pale Bandari. Sawa eh? Bado msemaji mmoja. Huyo tuna surprise yake. Sababu ameahidi Simba iqualify makundi, lakini ametoa ahadi nyingine, Simba haiwezi kushinda mechi 5 mfululizo za ligi kuu. Lakini mpaka sasa Simba ashashinda mechi 4 za ligi kuu. Bado mechi moja tu ambaye Simba wanacheza na Coast siku ya Ijumaa. Tukishashinda tuna surprise yake.
Bana, shukrani sana.
Asante na niwatakie majukumu mema.